Haleluya. Naomba nimshukuru Mungu alafu tuone tutapiga hatua ipi. Bwana Yesu asante. Tunakunyenyekea na tunakushukuru, tunainama mbele zako. Tupe hekima na tupe roho wa kujifundisha. Chini ya uwezo wako tujifunze kile ambacho ni makusudi yako. Umri huu ni umri ambao tunaweza tukajaribu mambo mengi, lakini hekima bado. Tusaidie, utupe hekima katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana oye. Tuko pamoja eh? Na shukuru sana kwa wale ambao ni first year. Mungu awabariki sana. Karibuni sana hapa kwetu Machame kwa miaka hiyo ambayo Mungu alikusudia uwepo. Sawa sawa eh? Na sidhani kama ni bahati mbaya wewe kuja hapa. Sidhani. Sawa sawa eh? Biblia si inasema hatua za mwenye haki huongozwa naye Bwana. Na uzuri wa Mungu yuko very careful. Hata kama humuombi kwamba Mungu niongoze, lakini mahali popote ambapo anakuaga na mpango na mtu, huwa anamuongoza apende asipende. Sawa sawa eh? Yeah, ndivyo Mungu huwa yuko. Yaani kama Mungu anakusudia ukasomee kule Sumbawanga or whatever at any place, atakupeleka hata kama hukutaka. Hata kama hukutaka. Kwa mfano nina vijana wangu ambao wanakuja form 5, wengi unakuta alikusudia kusoma combination fulani na aling'ang'ana kweli, lakini yanatoka ile choice, amechaguliwa combination ambayo hakuitaka. Akifika hapo akisoma soma miezi 6 anaanza kuelewa kwa nini alichaguliwa. Anaanza kuelewa. Kwa hiyo siaminiki kwamba Mungu huwa anakosea. Sawa eh? Yes, mapenzi ya Mungu huwa yanafanyika. Ndio sababu kwenye Mithali anasema maandalio ya moyo ni ya wanadamu, lakini jawabu latoka kwa Bwana. Kwa sisi tunaamini Biblia. Sawa sawa eh? Na karibuni sana. Inawezekana mwingine ni wa dini ya rafiki zetu au ndugu zetu, yani dini jirani yetu. So unajua Tanzania hatuna udini eh? Yeah. Masuala ya imani ni masuala personal. Tuna utaratibu huo. Kama wewe ni Mkristo, it is about you. Na mimi kama ni Muislamu, it is me. Tukikutana tutashare vitu vingi, wakati wa kusali tutapishana njiani. Lakini wakati mwingine kwenye sherehe kama hizi tunaalikana, ni asili yetu wa Tanzania, sawa eh? Yeah, ni asili yetu wa Tanzania na sio kitu kibaya kuja hapa. Karibu sana na Mungu atakubariki. Sawa sawa eh? Karibu sana na Mungu atakubariki. Na nimejaribu kutafuta tafuta masomo nikimwomba Mungu, yakapita mengi kwenye ufahamu, kwa sababu hata notebook yangu imejaa masomo. Lakini baada ya kutafuta tafuta nikaona ni hekima, kwa sababu yawezekana nisipate tena huu mlango, na yawezekana ukatoka hapa ukaupata au usiupate. Kwa hiyo ndani yangu nikawa nimefikia maamuzi ya kukufundisha somo hili. Sasa ni somo ambalo nililiandaa kidogo kwa namna tata, kwa sababu niliandaa kwenye simu. Kumbuka sio nilikuwa niko ndani naomba, nikaliandalia kwenye simu. Sikuandalia kwenye notebook. Najaribu kuhamisha iende kwenye notebook inanisumbua kwa sababu hii maandishi yake yanakuwa ni madogo sana. Lakini nitajaribu kwa kadri ya jinsi ambavyo tutaweza. Nyie ni vijana. Nyie ni vijana na umri wenu ni very potential, kwa maana kwamba ni umri ambao Mungu anatafuta akusaidie usikosee, lakini shetani pia anatafuta ili ukikosea awe amewini kwenye maisha yake yote. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja eh? Twendeni tu taratibu tutaelewana.
Ni umri ambao unajua kuna umri ambao yai la kuku au la ndege yoyote yule ni kitu kidogo kilichobeba hatima ya yule ndege. Na ukitaka kuharibu uzao au maisha ya yule ndege ni rahisi sana kuharibu yai, kwa sababu yai kulivunja ni rahisi. Sawa sawa, eh? Sasa ujana na umri huu mlionao kuanzia 17 mpaka umri wa miaka 30 ni umri ambao is very potential for somebody future. Sawa sawa, eh? Au someone future. Ndio mahali ambapo pakifanikiwa kuharibika panaharibika kweli kweli, na pakifanikiwa kujengwa si rahisi kubomoka umri huu. Yaani yoyote ambayo utayaona au unayaona kule mtaani kwa majirani, kwa ndugu au kwa kaka yako, kwa dada yako, changamoto zozote unazoziona nyingi ziliumbika mpaka miaka ile alipofikia kuolewa au kuoa. Pale ndio ambapo alifanikiwa kujenga au alifanikiwa kubomoa. Sawa sawa, eh? Kwa ni muhimu sana tujaribu kuongea vitu vya vijana ili basi kama utabomoa isiwe kwa sababu Mungu hakujaribu kutengeneza. Hapana. Uamue tu kubomoa. Si unajua maisha ya mwanadamu bwana, Mungu hakulazimishi. Mungu huwa ni mshauri tu, na yeye anakushauri kipi ufanye, lakini maamuzi bado ni ya kwako. Sawa sawa, eh? Yes. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia vitu ambavyo vinawahusu vijana. Sasa huwa nina msemo wangu mmoja kwamba maisha ni safari. Maisha ni safari ambayo mtu anatembea kutoka one point to a destination. Kuanzia pale ambapo alizaliwa mpaka pale ambapo atakufa ni safari. Na kwenye hii safari kuna vitu vingi, lakini kitu kikubwa sana niseme kuna kona nyingi ambazo for sure lazima utazipiga tu. Utazipiga tu hizo kona, lazima utazipiga. Lakini kona mojawapo ambayo lazima utaipiga ni kona ya swala la mahusiano. Ni kona ambayo utaipiga. Na hii kona ni kona kali kuliko kona zote kwenye maisha. Ni kona kali kuliko kona zote. Hizi zingine unaweza ukaipita ukiwa na 80, ukiwa na 70, unaweza ukapita. Lakini kona ya mahusiano ni kona moja kali kubwa kubwa mno. Hivi kwenye pembe gani waga ni kali sana? Nyuzi 10 au nyuzi 3? Wale mnaosoma hesabu zile pembe, si unajua pembe zinakuwaga na nyuzi 90, nyuzi 180. Sawa sawa, eh? Sasa kona kali kuliko zote, ukichukua ile taswira ya pembe, yani pembe kali kuliko zote ni pembe ya mahusiano. Ninaongea kutoka kwenye experience ambayo nimekuwa nayo na kujifunza na kutembea na kusafiri. Nimekaa na jamii nyingi, nimeangalia jamii nyingi za Kiafrika, za Kizungu, za Kichina. Ninachokiongea au nitakachokiongea, angalau hata kama bado najifundisha, lakini ninakielewa. Sawa, eh? Ninakielewa. Kona hii ni kona mbaya sana ambayo kwa uhakika nilionao kwenye maisha na kwa uchunguzi niliofanya, asilimia zaidi ya 80 kwenda juu, sio kushuka, kwenda juu, yani 81 over. Wengi hii kona imewaua. Kona ya mahusiano imeua watu wengi, yani miongoni mwa pandemic. Si unajua kuna magonjwa yale ambayo ni pandemic, ni pamoja na Mahusiano ni ugonjwa ambao umeua mabilioni ya watu, umewaua kimaono, umewaua kwa upande wa maisha ya kawaida kabisa, umewaua kwa upande wa safari yao ya kwenda mbinguni, utumishi wao na hata personal life, kwa namna ambayo mtu ulitakiwa kuishi kwa furaha au uishi maisha ambayo hayana stress, out of stress overwhelming. So unajua kuna ile mtu ana stress kiasi cha kufa lakini anaishi. Na kibaya ni kwamba hospitali za kuwatibu watu magonjwa ya mwili zipo, lakini hospitali za kuwatibu watu magonjwa ya akili bado hazipo. Sawa eh? Au kuwatibu watu magonjwa ya hisia bado hazipo. Angalau huku tukikutana makanisani tunasaidiana saidiana kidogo, somehow kidogo, sawa eh? Ili tuone kama tutafika. Kwa hiyo mahusiano, kuna kitu Mungu ananiletea ndani yangu, ngoja nishauri. Kuna watu hapa wana ile mindset kutokana na jinsi wanavyoona mazingira ya jirani, ndugu na majamaa, hawana mpango wa kuja kuolewa, hawana mpango wa kuja kuoa. Maybe yupo hata mmoja, lakini pia naongea na watu wa kwenye mtandao. Rafiki yangu, mimi nimeastadi maisha kwa sehemu, usijidanganye. Hicho ni kitu cha kwanza. Usipange kutokuoa, usipange kutokuolewa. Labda kama wewe ni towashi. Labda kama wewe ni towashi. Nimeona watu wengi ambao wanajuta kwa maamuzi kama hayo, wengi. Wengi, wengine ni wasomi kabisa. Mfano dada mmoja ni daktari, msomi mzuri, nafanya kazi maeneo ya Moshi mjini hapa. Wakati mimi nasoma high school nilikuwa bado ni mtumishi na nilikuwa nimeshaanza safari ya utumishi. Akaniita baada ya kuwa sasa amegundua ameshaharibu. Ni mtu mzima ana miaka 30 kama na 5 nafikiri kwa kipindi hicho. 30 kama na 5, maana sasa hivi anaelekea kwenye 47 na 8 nadhani. No, alikuwa kwenye 32 nadhani. Sasa ndo anashtuka kwamba alichowahi kukiwaza alikuwa anajitengenezea mtego wa kumnasa mwenyewe. Kwa sababu unajua kwenye maisha kuna vitu vitakusemesha vyenyewe tu. Vyenyewe vitakusemesha. Sasa hivi ukiwa unaishi hivi unaweza ukawaza kwamba mimi siolewi bwana. Maisha yenyewe nimeona kwa mama stress tu, dada zangu stress tu. Na wengine mmefika mahali mnapanga kuwa mnanunua watoto. Unanunua watoto, sema tu acha tununue mtoto. Hiyo biashara sasa hivi ipo. Na wanaifanya sana wanawake, wanaume sio rahisi. Sawa eh? Kutana na kijana anampenda alivyo mrefu au mfupi, body feature yake, anamwambia na 300,000 naomba uniuzie mtoto. Au na milioni 2 niuzie mtoto. Wanapatana bei, wanauziana mtoto. Lakini let me tell you, uharibifu unaouona kwenye jamii, na I always used to say, kila kitu nachokiona kuna tumbo ambalo kililelewa, hakijatokea tu from where. Kiwe kizuri kiwe kibaya, hakuna mabaya unayoyaona yalitokea tu. Kuna watu waliyalea, wakayatunza, yakafika mahali yakatokea. Kwenye malezi ya watoto kwa mfano, mimi nimejaribu kufuatilia, ukichukua watoto 200 kwa mfano tu au 100, ukawaweka kwenye malezi, 50 wakalelewa na baba na mama, 50 wakalelewa na single parent. Sawa? Utagundua 50 unaweza ukapata watoto 45 wazuri sana hata kwenye future yao.
Lakini waliolelewa na single parent kwenye 50 unaweza ukapata watoto watatu. Wengi wataishia kuharibika. Kwa nini? Mungu ameiumba dunia kwa kanuni. Mungu ameiumba dunia kwa kanuni. Ukicheza na kanuni, kanuni zitakuwa zenyewe. You don't need devil, uhitaji shetani. Kanuni zenyewe zitakuwa, imeishaga hivyo. Kwa hiyo sasa ni shauri. Yule dada akaja kugundua maisha, anamwambia umejidanganya. Anakusanya hela, amejenga. Anaanza kujiuliza sasa, huku naishije? Nitakuwa nakula ugali peke yangu alafu siku nakufa anabaki nani? Maisha yenyewe yakaanza kumstress. Ananitafuta, ananiambia, kisha niko form 6. Mimi nimesoma ni mtu mzima. Form 6 na miaka 20 na ngapi? Nilikuwa na miaka 25 kama sikosei. Ananiambia, what do I do? Maisha haya naona kama nimeshavuruga. Sasa kwenye umri huo hata kupata mchumba sio rahisi, kwa sababu walishamchumbia wengi, akawa anakataa. Kwa hiyo sasa anajaribu kuniomba ushauri apate hata mme wa mtu basi. Apate hata mme wa mtu basi. Na ni dhambi. Siwezi nikakushauri kwa staili hiyo. Biblia inataka uolewe tu. No option. Njia zingine ni shortcut. Na hakuna shortcut ambayo ni right way. All shortcuts are wrong cut. So ya maisha yako hivyo. Wewe beba mimba alafu mtoe mtoto ndani ya miezi 3 anakufa. No shortcut in life. Ni miezi 9, miezi 7 tunabahatishaga. Mweke kwenye chupa mpaka amalizie ile miwili. Na gharama zinakuwa nyingi zaidi kuliko ingekaa tumboni. Sawa sawa? Tuko pamoja wana wa Mungu. Kwa hiyo sasa ni shauri. Miongoni mwa kitu usiwaze kutokuoa wala kutokuolewa. Utakuja kujuta na kulia kilio ambacho hakuna atakaye kusaidia. Nakwambia hivi kwa sababu nimekaa na kwa mfano sasa hivi ukienda Japan, China, Korea, Amerika, population ya watu ambao hawataki kuoa na kuolewa imekuwa na inakuwa zaidi. Na wengine walikuwa marafiki zangu, hawana mpango wa kuoa kabisa, hawana kabisa. Na nilikuwa nawauliza, kwa nini huoi? Anakwambia stress gani? Za nini? Nizipeleke wapi? Haya, wengine hawapangi kuzaa kabisa, nimeona wengi tena. Na wenyewe walikuwa marafiki zangu. Anakuwa na mke wake, tuseme girlfriend, maana hawajafunga ndoa, ni ile wamechukuana wameamua kuishi. Lakini kuzaa hawana mpango. Sikiliza. Kuna mahali maisha yatakwambia jinsi ulivyokosea. Huhitaji mtu. No. Yaani kwenye maisha kuna mahali watu watakwambia, I say you are wrong, but I tell you true. Kuna mahali utafika maisha yenyewe yanakwambia you are wrong. Yenyewe. Kwa mfano Biblia inasema kama ilivyo silaha mikononi mwa mwanajeshi ndivyo walivyo watoto kwa huyo mwenye watoto. Wakati wa vita atashinda vita. Kwa hiyo kwenye maisha kuna mahali utafika utagundua maamuzi uliofanya, kwa sababu challenges zilizoko sasa hivi, vijana wengi hata huko Afrika mtaanza kukataa kuoa, kuolewa, kuzaa, mtaanza kukataa. Lakini mimi nawashauri usikwepe challenge. In this life, don't ever try to escape challenge. Kwa sababu kwanza kanuni ya maisha, mafanikio yako kwenye challenge. That's the secret of life. Mafanikio yoyote unaoyaona yako kwenye challenge. Nyie si mpo hapa, si mnasomea mambo ya afya? Kuna mtu anasomea sheria hapa? Wote hapa si tuko kwenye afya. Nikuulize, bila wagonjwa ungekuja hapa? Halo, bila watu kuwa wanaugua wewe ungekuja hapa? Sasa hivi unasoma, unajua ukitoka hapo utaenda kupata ajira somewhere au utajiajiri mwenyewe kwenye masuala ya afya. Mtaji wako ni nini? Challenge.
Kwenye maisha, don't ever try to escape from challenge. Ile kwamba watu wana challenge, wewe kaa chini ujifunze ni namna gani utaziface challenge na ufanikiwe ndani ya challenge, sio kukimbia. Halo, tunaelewana kidogo kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa hiyo huo ni ushauri wangu tu kwamba panga kuoa, panga kuolewa. How ndio sasa unatakiwa ujifunze. Na upange kuzaa, labda Mungu akunyime. Mungu akikunyima atakuinulia mlango yeye. Jamani, wewe kajiloge sasa hivi, kakusudie mwenyewe ukatwe mikono, uone kama utaweza kulia miguu. Nyie sasa hivi si mna smartphones? Si mnaona kuna mtu hana mikono lakini anaweza akapika kwa miguu, anaweza akavaa kwa miguu, anapiga mswaki kwa miguu. That's how God is. Mungu akikufanya kuwa kilema atakupa mwendo tu. Atakupa mwendo, hata zuia usifike unakotakiwa kufika, lakini usijitafutie ukilema. Modality yako na capacity ya functioning of your body cannot copy it. Haiwezi copy au mazingira. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo wewe panga kufanya kile ambacho ni kanuni. Kwa nini nakwambia ni kanuni? Mungu akasema si vyema, si vyema Adam awe peke yake, si vyema. God himself, Mungu mwenyewe aliyeumba vitu vyote, akakaa chini akasema si vyema, lazima afanywe msaidizi watakayefanana waishi. Sawa sawa eh? Sasa wako ambao hawakuoa kama kina Yeremia, kina Yohana na wengine wengi, ila behind that situation God was there. Mungu alikuwa yupo kuwasaidia. Na kwa nini nawaambia haya? Kwenye maisha kuna a simple formula to fall down. Kuna kanuni rahisi ya wewe kuanguka chini. Kanuni rahisi sana. Yaani kwa mfano, sawa? Pasiwe na profesa hapa shuleni. Pawe na madarasa, pawe na vifaa vyote. Sasa hivi kuna masuala ya AI yasiwepo. Sawa sawa. Kusiwe kuna AI, kusiwe kuna nini, kusiwe kuna profesa. Lakini majengo yawepo, vifaa viwepo. Wewe utafaulu, utaelewa. Therefore you want to make it, you need lecturer. Ni kanuni. Kwa Mungu anavyosema si vyema huyu aishi peke yake, ni kanuni. Kuna mahali utafika kama hutakuwa na mke, you are finished. Utavuruga tu mafaili. Sawa? Alo, sijui tunaelewana kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utavuruga tu mafaili kwa sababu ni kanuni. Na huwezi ukapigana na kanuni ukawa salama. It is a formula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kutokana na muda kuna vitu ambavyo ni tata sana nitaviongelea. Wakati unakusudia sasa kuja kuishi kwenye hayo mahusiano, yani uolewe au uoe. Kitu cha kwanza kabisa na kanuni ya kwanza, usifanye maamuzi kabla ya muda. Ni kanuni ya kwanza. Na muda sio muda. Tunapoongelea muda, maana yake kile kitu kiko kwenye mazingira yanayostahili. Unaweza ukawa na miaka 25 ukasema nichumbiwe niolewe, lakini ukawa bado hauko tayari. Ni 25 ya miaka tu. Sawa? Kwa ninavyoongelea muda, maana yake lazima uwe tayari, well prepared.
Usisubutu kuingia kwenye mtibuko wa moyo, labda nitumie lugha hiyo, mtibuko wa moyo. So mnaelewa mtibuko wa moyo? Jamani, kuna mtoto hapa? Nani hapa ajui kwamba duniani kuna kupendwa au kuna kupenda? Na kupendwa na kupenda kuna husikana au kunahusisha mtibuko wa moyo. We know it. Hakuna anayependeaga miguu. Our heart, moyo. Narudia, usiruhusu mtibuko wa moyo kabla ya kujitambua, kabla ya kujua unachofanya, kabla ya wakati ambao unajua siwezi kufanya maamuzi sahihi. Cha kwanza kabisa usiruhusu. Yaani ile tu mchumba, najua mmeshaanza, lakini let me tell you. Kama hujaanza si wewe, unamjua rafiki yako. Sawa eh? Let me tell you. Let me tell you. Kama umeshaanza, angalia kama uko sehemu sahihi. Kama uko sehemu sahihi, unaruhusiwa kutoa tangazo. Bwana, lecture imebadilishwa. Maybe tomorrow. Sawa? Kwa leo ni kama niliingia choo cha kike au cha kiume. Sawa? Kwa nini nawashauri hivyo? Nimwambia ni kona kali, kali sana. Utakufa mapema kwa sababu ya mahusiano. Utakufa maskini kwa sababu ya mahusiano. Utaenda jehanamu kwa sababu ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine huenda utakuja kuwa chizi kwa sababu ya mahusiano. Hayajakupata ndio maana unaona kama vile ni ndoto. Lakini mtafute aliyompata. Mwingine utatolewa kafara wa kule nyama kwa sababu ya mahusiano. It is here on earth. Kwani siku watu wanatoa kafara? Wanaendaga mbali zaidi ya kuanzia na hapa. Wanaanzaga na mke na mume. Iko hapa hapa duniani. Ndio maana mimi najaribu kuongea na wewe kitu ambacho ni sensitive. Sina kingine, hicho ndio ambacho siku nyingine tutaongea mambo mengine ya kwenda mbinguni hii ya nini, but for today nianze kwanza kukushauri tu kwamba kwenye safari yako hii ni kona kali imeua wengi. Ni kona kali imeua wengi. Kuna mtu anaenda kuolewa mahali ndo anaenda kuliwa nyama na mama mkwe. Yako dunia hii. Kuna mtu anaenda kuolewa mahali ndo anaenda kule kuwekwa vikao kila siku mpaka mwisho wake anatamani atembee ameweka ndala kichwani. No peace. Lakini yale yote tunaitaga ni consequence. Wale mnaotumia Kiingereza si mnaelewa consequence? Consequence ni matokeo ya mistake. Kabla hujafanya makosa huwa sio consequence. Consequence ni matokeo ya makosa. Na kuna consequence hazifutiki. You have to live with, to cope with consequence. Either it will kill you. That is. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa umri. Umri wa kimwili na kiroho na kiakili. Make sure unajua mahusiano ni nini, wewe ni nani, utaishije, unahitaji mtu wa staili ipi, mtawezana kwa staili ipi? Kwa sababu kanuni ya Biblia ni moja tu, moja tu. Mungu anataka uwe na mwenzi wa kufanana na wewe. Siku unaoa, uoe binti wa kufanana na wewe. Mkichanganya kampuni ya bangi na kampuni, sijui mnaelewa, kuna vitu haviendanagi. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya bwana. Kwani ukiolewa na mwizi na wewe utakuwa mwizi tu?
Hata usipoiba iko siku ya ataiba kitu kilichoibwa utakamatwa nacho wewe. Utaenda jela simple tu, uliolewa na mwizi. Sijui mnaelewa. That's why nasema ujitambue. Na ili ujitambue, huu ndio muda ulionao wakati unasoma hayo manini yako hayo. Jifundishe pia masuala ya familia. Hivi vitu vimesahaulika sana. Please, pita kwenye dokumenti, jifundishe masuala ya familia kwa undani privately. Yatakusaidia wewe. Si unajua sasa hivi wachumba hamtafutiwi na wazazi, mnajitafutia. Sasa we imagine hizo akili zako. Mwingine atasema mimi mchungaji ninazo nzuri. No problem, wewe unazo nzuri, lakini mimi sina nzuri. Ndio maana nasema imagine hizo akili zako. Kweli hauendi kujiua. Unajua, ngoja niwaambie, uzuri wa kuchaguliwa wachumba uliokuwa huko zamani, wazazi walikuwa wanachunguza vingi na walikuwa wanajua. Ni sawa sura hutaipenda, lakini tabia. Ngojeni sana niwaambie watoto, tabia na mifumo ya kimaisha baadaye itakuja iwafanye mpendane. Kwa sababu mimi nachoambia ukweli kabisa, 100%, hakunaga upendo kwenye uchumba, haupogo, wala hakuna waliochumbiana dunia hii walipendana, hakuna. I tell you for sure, I know it. Kwenye uchumba huwa kuna hisia, sio upendo. Kwa sababu upendo huvumilia. Siku akikupiga ngumi ndio utajua unampenda. Kwenye Biblia yetu imeandikwa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13, upendo huvumilia, upendo hauna husuda, upendo haujipendi wenyewe, upendo sijui nini, upendo huvumilia mabaya. Sasa siku akikufanyia vituko, mauzauza, manini, ndio pale tunajuaga do you love or you didn't. Hizi ni hisia. Yaani kwenye uchumba huwaga tunakuwa na perception na huwaga tunakuwa na matarajio. Kwa alivyo is like an angel. Kwa alivyo is like an angel. Ngoja siku aje hapa. Sawa eh? Ngoja siku aje hapa karibu. Ndio ugundue kwamba akikasirikaga na akili zinapotea. Anakuwa na akili kabisa. Na anaweza akakumwagia hata maji ya moto, alafu baadaye atakuomba pole na atakupa hata zawadi. Ila akikasirika, hello bro, kwema, sawa sawa eh? Therefore you have to know life. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu cha pili sasa, ukishaanza kujitambua utakutana na vitu vifuatavyo. Utakuja kugundua usichague mchumba kwa kufuata hisia. Na sababu ya pili inafanana na hiyo, kuvutiwa na muonekano au pesa na vitu kama hivyo. Kwa mfano, ngoja niwaambie, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, uzuri hudanganya. Uzuri hudanganya. Ni Biblia inasema, a beauty can deceive you. Uzuri huwa unadanganya kabisa. Kwa sababu kwa mfano kwa nyie vijana wa kiume, nyie bora angalau wadada bora kidogo, lakini nyie wadada wa kaka ndio mara nyingi waga mnaangukia shimoni, kwa sababu nyie wocha wocha, yani nyie ni watazamaji. Ukimwona tu mzuri, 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 ai. Kwa hiyo nyie sana mnadanganywa. Sawa? Wanawake sio rahisi, lakini kizazi hiki wamejaa handsome, six party, six party. Haya bwana, kizazi hiki. Mimi nawashauri sasa, wakati unachumbiwa au unachumbia, jiepushe na swala la hisia binafsi. Swala la hisia binafsi liwe la mwisho.
Ni la thamani, lakini linakuwa la mwisho. La mwisho, sio la kwanza. La mwisho. Kwa maana kwamba na swala la hisia linatokea kwenye maeneo mengi. Unajua kila aliyoko hapa ana nafsi. Waliowahi kunisikia naongelea nafsi. Si mnaielewa nafsi eh? Nafsi ndio ile ambayo mimi naweza nikala kitu kitamu nikakichukia, lakini ukikila unakiona kizuri. Na ndio maana hatufanani kwenye kupenda. Hatufanani. Kwa sababu kuna mtu akila hapa vitu vitamu kama pipi anajisikia vibaya, lakini mdomoni anasikia tamu, ila ndani anajisikia vibaya. Sasa ile ndio waga ni nafsi. Mwingine atakula pipi mpaka meno yaishe, kwa sababu ndani anajisikia vizuri. Sasa kwenye maisha haya kuna vitu ambavyo unaweza ukadhania ni kitamu, kumbe ni kichungu. Na kuna kitu unaweza ukadhania kina ladha ya ndimu, kumbe ni pipi. Sijui mnaelewa eh? Na ndio maana usifuate hisia, mihemko. Mihemko huwaga ni kitu cha mwisho. Kuna vitu ambavyo vinatunza upendo na kuna vitu vinafanya mpendane. Na labda nielezee kidogo. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kikubwa kinachofanya mje kupendana ni mlingano wa tabia. Mlingano wa tabia ambazo zitafanya muaminiane. Hakuna mtu mkamilifu. Yes, hayupo. Lakini kuna vitu mama ambavyo tutaviona hapo chini. Sawa sawa eh? Kwa hiyo usijichanganye sana kwa kuangalia huyu utaangukia shimoni. Wale wapenda pesa sasa, wadada. Wadada oye. Wadada hii. Wadada oye. Nyie mlilogoga wapi na hela? Kuna mtu ananiangalia anasema mchungaji vipi? Wadada mlilogo wapi na hela? Okay, sio mbaya kuwa na hela, lakini acha niwashauri. Acha niwashauri, sawa eh? Maisha hayana shortcut. Kigezo cha mtu kukua kisiwe hela, isipokuwa kiwe ni mfanano wa kimaono, mfanano wa kimaono. Mtu anaweza kuwa maskini lakini you will make it tomorrow. La sivyo, labda wewe uwe huna akili timamu ndio utaishi. Amuelewi. Ukiolewa na mwanaume mwenye hela, kumbuka wewe hujazifanyia kazi zile hela. Hata mkiachana atakugawia kidogo. Huo ni mfano tu, lakini uhalisia uko hivi. Ukiolewa na mwanaume mwenye hela, hata akikupa gari ukaenda kuigonga kwa bahati mbaya, kama mume, hata kama mngetafuta naye atasema, I say, mbona kama hauko makini umegongaje gari? Sasa awe na ulimi wa upole kama wa kwangu. Mwingine atasema, hey, umeshaanza kugonga gari. Ndio nimesema kama huna akili timamu utaishi kwa amani kwa sababu huna akili timamu. Lakini kwa mtu mwenye akili timamu ataanza kuwaza, au kwa kuwa sikutafuta. Sio dhambi, ni kawaida kabisa. Au kwa kuwa sijatafuta, au kwa kuwa nini? Nani anayeumia? Tena yule bwana haongei kwa nia mbaya, haongei kwa nia mbaya. Okay, cha pili, mkitafuta pamoja ikafika mahali ndugu wanakuhitaji uwasaidie, mume wako akikwambia bwana, mahesabu si unaona hayakubali tusitoe hela, hutajisikia vibaya. Lakini ile kwamba umemkuta na hela, kwanza kitu cha kwanza ambacho hutakuja kukiamini, hata akikwambia na milioni 100 hutakuja kuamini. Wewe utaelewa hizi 100 amenipa tu, lakini inawezekana ana 500 kaficha. Kwa hiyo ndugu yako anaweza kuwa ICU, anapumulia oksijeni na bado dakika 2-3 afe. Mnakuja kuomba hela, hela zote kashatapanya, ziko kwenye kufuatia mizigo kwenye biashara. Kwa mfano, anakwambia sina hela, we hutaelewa. Utamchukia mmeo, utamwekea dhambi ambazo kweli hana. Kama mngetafuta pamoja, sijui mnaelewa. I teach you life nyie watoto. Anzeni pamoja, sikilizeni. Alafu Biblia inasema Mungu atakupa kufanana naye. Ili uwe na amani lazima ufanane na mwenzio, lazima mfanane. Take note. La sivyo utalia tu. Sawa eh? Utalia tu. Kwa mfano, wewe umesoma una degree 2, tafadhali usije ukakubali ukaolewa na mtu wa diploma. I teach you life. Ndio maana unavyoendelea kuongeza elimu, fikiria pia utapata mme wapi. I teach you wisdom. I give you wisdom. Ukiwa unaendelea kuongeza elimu, fikiria utapata mume wapi. Kwa sababu ukifika masters ukaolewa na wa diploma, ukaajiriwa kwenye wizara fulani kule, kwa mfano, mna vikao usiku. Wa diploma hanaga vikao vya usiku, kazi yake ni ya saa moja kasharudi nyumbani. We unampigia simu, una kikao sijui na waziri, sijui na nani, sijui na nani, sijui mara unasafiri kwenda Dubai, mara unaenda Amerika, mara unaenda Australia. Hiyo ndoa itavunjika tu. Na hata ikiwepo, kwa sababu ndoa nyingi zipo, lakini ni bango, ni ndoa bango. Mnaelewa ndoa bango eh? Lakini ndoa yenyewe ilishakufaga miaka 6 20 iliyopita. Basi tu tuna watoto, basi tu sasa tuishi hivyo. Hizo ndoa ni nyingi kuliko ndoa zilizo salama. Mtagombana tu kwa kila siku vikao. Atatamani aje hata ajichungulie, atatamani umpigie video call. Sasa utampigia waziri video call ili aone tu kwamba uko na waziri? Is that possible? Hamjaelewa bado. Lakini mngekuwa mnafanana, yeye anajua hivi vikao, anaelewa na nini na nini, hamna shida, maisha yataenda tu. Sawa eh? Au nesi kuoana na polisi. Ukitaka kajaribu nesi akamoe polisi, ukitaka mkajaribu. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kajaribu, unamaliza shift ya usiku, yeye anaingia shift ya usiku. Ukitaka kajaribu. Biblia inasema lazima wa kufanana naye. Yaani wakati mnachumbiana, so many things have to be balanced. Vikikataa kubalansiwa, songa mbele. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana, usipuuzie mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho usipuuzie. Kwa baada ya kuwa umeachana na masuala ya muonekano na nini, umeviweka vya mwisho, masuala ya fedha umeweka kule, kitu cha kiroho usipuuzie. Kuna watu mnaamini unaweza ukawa na dini fulani ukamoa dini fulani. Hivi vitu si sawa kiroho. Mnaweza mkawa marafiki, mnaweza mkaongea, lakini si swala la kuoana. Swala la kuoana lazima mkae chini mpatane. Kama basi mmepatana na huyo mtu ana dini yake, mmoja akubali kuacha dini yake aende dini ya mwenzake kabla ya kuoana. Na kwa sisi tuliookoka have to be very serious. Lazima apite kwenye mchakato wa kuthibitishwa kama kweli kaokoka. Utakuja kuolewa na jini au utakuja kuoa jini. Sawa? Enyewe si mnajua wanadamu wote hapa ni wanadamu? Halo? Nyie mnajua wote hapa watu, wengine sio watu.
Siwatishi watoto, mimi nimeishi dunia naijua. Sio kila unayemwona ni mtu ni mtu. Na si mtu kujitambulisha mpaka jina la babu yake kwamba ana babu. Mwingine anakuja hapa mnamuona yuko pale karipoti. Naitwa nani? Naitwa Neema Josefu Mwakapalile. Ah, kwenu Mbeya lakini hajatokea Mbeya, katokea angani. Kashuka kaja karipoti, anasoma kabisa. I know it for sure. Hawa watu wapo duniani hapa, wapo. Na kila siku mtakutana kipindi cha dini, mtapiga story, mtaenda huku, mtaenda huku. That's all. Vipo hivyo vitu na havijaanza leo. Viko tangu kwa Wanefili kule, kasome kwenye Biblia Mwanzo kule sura ya 6. Kulikuwa kuna watu wanaitwa Wanefili. Ni mtu refu kwa sababu baba yake ni shetani. Wana wa Israeli wanaenda kupeleleza nchi, wanakutana nao, wanajiona wao mapanzi. Madude yamepanda juu, najiuliza hivi, is this human being au? Lakini yametokea kutokea kwa wana wa Mungu walioa wanadamu, wakazaa, wakizaa wanazaa madude ya ajabu. Sawa? Wako madude ambayo hata gharika ilipopita, ile gharika ya Nuhu ile ikaua watu, yenyewe hayakufaga. Baadaye yanaonekana kwenye kitabu kule mbele cha Hesabu, wale wana wa Anaki wa kule. Unajiuliza gharika iliwachaga wapi? Kwani ni watu hayafi? Yanabadilisha location tu. Leo liko hapa, linatoka linaenda sehemu nyingine. Are not human being. Tulivyo hivi tumedanganywa kwa vingi. Unachoona sicho, mengine mafumbo. Muda naona umeisha. Nisome pointi zilizobakia. Tofauti za kiroho ni muhimu sana. Usiingie mahali ambapo hamfanani. Sawa sawa. Lakini pia usiolewe kwa sababu ya pressure au usioe kwa sababu ya pressure. Lazima utumie akili zote na upate utulivu wa kutosha. Mchumba asikulazimishe, baba asikulazimishe, mama asikulazimishe, babu asikulazimishe. So unajua wanaume mnalazimishaga. Takufa tu kwa dada, unamuonea huruma. Wewe usiolewe kwa kumuonea mtu huruma. Sawa eh? Na hapa ndipo ambapo wadada pia waga mnadanganyika kwa maneno, kwa sababu wanawake ni dhaifu wa kusikia, wanaume dhaifu wa kuona. That is, mwanamke ukitega sikio kwa mwanaume anayejua kuongea, umeisha. Sio pepo, ni uumbaji wa Mungu. Na hivi tabia yenu sasa hivi ni kugawagawa namba, gaweni namba tu. Kutana na mtu, unatoa namba, shauri yako. Hujakutana na wakaka wanaojua kudanganya. Unaweza ukaishi huko mbinguni, kumbe huko jehanamu. Halo. Siku ukiona yaliyomo. Aya bwana. Aha. Lakini pia usiingie kwenye hayo kama umefikia mahali umeona mtu unaweza ukajadiliana naye sawa sawa juu ya swala la kuanza mahusiano ya uchumba. Kuna mambo ya muhimu sana lazima muyazungumze. Lazima mzungumze vitu vingi, masuala ya fedha, masuala ya watoto, masuala ya majukumu, mambo ya wakwe au ndugu, mipaka ya kiheshima, yote lazima mpeane mikakati na mkubaliane. Alo, najua mwandiki utakachobaki nacho hicho hicho. Lakini ukitaka hiyo utaikuta YouTube. Sawa? Pastor Lugema unaikuta YouTube. Masuala ya fedha lazima mjadiliane. Jifunze masuala ya fedha mapema kwa ajili ya ndoa na ujue unaongea nini. Tutafanyeje juu ya hiki, tutafanyeje juu ya hiki.
Mapema. Swala la watoto mjadiliane. Kuna makabila bila watoto 7, maisha hayaendi. Kwa hiyo unamuoa mwanamke anakuambia ni 7, lazima mpatane. Kuna makabila 12 na wapo wanazaa mpaka leo, wapo, si kwamba wapo. Kwa lazima mpatane. Watoto wangapi? Wawili wawili, sawa, mnapatana wawili. Majukumu lazima pia mpatane. Mwanaume hao anajua majukumu na wewe unajua majukumu, sawa eh? Muda ulishaisha najua, najaribu tu kubalance. Sawa sawa eh? Kwa ni muhimu sana mpatane hivyo vitu, mpatane mapema majukumu. Kuna mtu unaanza kumjua hivi, ukinioa majukumu gani yanakuhusu? Hata ajui. Anakwambia tu unajua si tunaishi tu. Mzee, mzigo huo. Ili njoo nijibu. Kwa sababu anaweza kuwa hajajifunza, ni mtu mzuri lakini hajajifunza. Ajue. Mwanamke ujue majukumu. Lakini pia lazima mjue masuala ya heshima. Kuna mwanamke ile tu mnaona anakuambia hapa ni haki sawa. Kwa hiyo jipange, unajua unaenda kwenye haki sawa. Jipange tu kwamba hapa ni haki sawa. Kwani si nimesoma hata historia za suruali zimekuanzia kwa wanawake, zimeanzia kwenye haki sawa, ili kujua kwamba tunafanana, na mimi naweza nikavaa suruali haki sawa. Wako hao watu na umbadilishi. Na mwambie mtu akwambie ukweli, asikudanganye, kwa sababu mnaandika. Akija kwenda kinyume, mmeandika. Na watoto wa sasa hivi mmedanganywa, wa kike hasa. Mwanaume, kanuni kubwa ya kumpendaga mwanamke, mimi nimestadi, hata umwambie I love you kuanzia asubuhi mpaka jioni, haingiagi masikioni kwa mwanaume. Mwanaume busu haingiagi masikioni. Mwanaume kumkumbatia hakuingiagi kwenye masikio yake. One thing ni sindano ya ganzi ya kumua mwanaume ni submission, utii. Bas. Yaani umwambie I love you, lakini ukishampandia tu hapa juu, imeisha hiyo. Imeisha hiyo, moyoni anakudelete. Anaweza tu ukamwacha tu tuishi mradi liende. Na kuna vitu ataanza kuwa na kusurubu kwa sababu wewe si mwanaume kama yeye. Sawa. Usijaribu kuvumilia tabia mbaya kwenye nini? Kwenye uchumba. Yaani ile mnachumbiana na mwangalia mtu nimempenda, unakuta mtu ana tabia zake mbaya, ana matusi, ni mgomvi, ana dharau, hivyo vitu kama hivyo. Wewe unasema tu atabadilika. Don't try it. Tabia ni kama rangi ya ngozi rafiki. Wewe katunzwa na baba yake mpaka afikisha miaka 25 hajabadilishwa. Wewe ndio unataka ukawe kocha. Mambo ya tamaa na masuala ya mapenzi ndio hapa mnaanzaga ngono, wengine kuonja sijui nini. Sikilizeni nyie. Haya mambo haya. Hem, tuwe na akili tu. Sawa sawa eh? Sasa wataonja wangapi mpaka uje upate? Kuna vitu ambavyo ni basic. Haya mambo ya tamaa. Haya mambo ya tamaa tukisema tutumie kuonja, ndio maana wewe leo utakula pilau, kesho utatamani kula wali wa maji. Kesho kutwa utatamani ule ugali. Kesho kutwa utatamani ule mchicha tena peke yake. Kesho kutwa amnaga deadline. Kuto kujihusisha na ushauri wa wazee au wachungaji ambao wengine wanakulazimisha. Pata hekima, lakini mtu asikulazimishe. Sawa sawa eh? Lakini wengine hawaelewi kwamba ndoa ni agano, si sherehe. Yes, mnataka mwende pale sijui wapi kule mjini wanahitaji kule kwenye wale makumbi makubwa yale. Na wanawake ndio mlivyo. Unajua wanaume wana stress za hela. Yeye anataka mfungie kanisani iishe.
Nyie ndio mwenzangu alipendeza, na mimi shela. Okay. Lakini sikiliza, ndoa sio sherehe. Na kibaya sana kama yule wa Kenya alioa kwa harusi ya shamla shamla, wakamkuta bichi amekufa. Kaandika kaacha hapo memo, madeni ya baada ya ndoa yamefanya bora nife. Usifanye hayo mambo. Kutokujijua, niliwaambia hilo, niliwaambia mwanzoni kabisa. Vitu vya msingi kama hitimisho, mchumba mzuri sio mkamilifu, bali awe mwaminifu, mnyenyekevu, aliye tayari kubadilika. Hivi ndio vitu vya muhimu. Unyenyekevu sio kitu cha kujifunza siku moja. Niwaambie, unyenyekevu ni tabia ya tangu malezi. Tangu kitoto ndio mtu anakuwa mnyenyekevu. Hivyo tu. Na hii ndio tabia mama ya mtu kuishi naye. Mnamjua mwenye kiburi eh? Sawa? Wao wanakuwaga wa binafsi. Yeye ndio yeye. Kajaribu utatupa majibu. Si unajua kuna kujaribu. Alafu unakuwa mfano wa wengine kujifunza. Kisha kuwa unalia, yamekupalia, yanakutokea puani, wengine wanajifunza tu. Sema iseni sijaribu kama ya huyu. Sawa sawa, muda umeisha. Kuna vitu vingine vya maswali ya mwisho ambayo utajiuliza, je, huyu mtu atanisogeza karibu na Mungu au mbali? Lakini pia tabia zake za hadharani ndio tabia za sirini, lazima uchunguze. Kuna mtu hapa ni malaika, lakini sirini yeye na shetani ni baba na mtoto. Hayo mengine yote nishaongea. Nafikiri nimegusia kwa sehemu. Naomba nimshukuru Mungu. Mungu akakusaidie wakati unaipiga hiyo kona, usiende kufa. Ukienda kufa uzuri, sasa hivi watu wanauza majeneza. Si unajua zamani tulikuwa tunafukiwa tuna, sasa hivi ukifa wanapewa heshima, lakini umekufa. Haya maisha bwana, fursa kila mahali. Unakufa wewe, mwingine anakupiga bei ya jeneza. Shilingi ngapi? Milioni 2.5. This is life. We have many to learn from. Bwana Yesu awape neema watoto wako. Asante kwa upendo wako. Katika jina la Yesu. Amen.